Jipange vizuri. Waandishi baneni hivi kidogo. Mtakuja kupitia taratibu. Pange vizuri, bado picha nzuri.
Shusha kidogo.
Bwana fungua mzee. Sogea nafasi. Sogea nafasi. Sogea nyuma. Nafasi. Sogea nyuma. Sogea nyuma basi.
Nigga don't cry, nigga. Yeah. Ayi.
Kama unatuona hata michozi Mnyamwezi. Okay, the next one, my brother.
Nafasi, nafasi, nafasi.
Nafasi.
Ibra.
Hadi ni sahani ya wali na maharage.
Yeah, man, yeah, man. Family. Ndugu wangu mbona ulii? Mbona ni machozi? Yeah, man. Congrats.
Kwa tukienda kwenye kampeni naenda usia.
Kama nakuona unajua Tandahimba. Ewa tunaingiaje huko koda pale?
Tunapaa na ungo.
Mzee Madingo.
Yeah.
Wagwan bro. Everything good?
Everything's great, man.
Ingia ndani tuone basi tunapita. Mdogo wetu yuko kuendesha ni Ibra.
So tumeanza na hawa.
Chidi mbona kama ya kwetu si kwapi sisi? Kwamba sisi mbona sisi kwapi sasa? Bless. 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 Bless.
Ah, huyo
Machozi yanakuja sasa hivi hapa.
Alikuwa amejikaza.
Machozi yanakuja sasa hivi. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Tajiri alikokoda huyo.
Kati kati.
Katika ameshafungua nje tajiri.
Oyo.
Unajua kuendesha?
Unajua kuendesha baba, utagonga huko.
Yote.
Utagonga Jose. Utagonga.
Mmoja mgoro kwa zawadi.
Nadhani we good, right? Kama kuna interview labda wafanye wao, sisi tuko vizuri, si ndio?
Yep.
Bana waandishi tunashukuru sana. Tukutane baadaye kwenye The Father. Hawa wenzetu waache hapa na magari yao, si ndio? Yeah. Bouncer basi waende naomba mbaki.
Shobo. Wale wanabaki pale pale.
Sisi ambao tuna magari tunachimba zetu. Chimbe wanangu bwana, sisi tuna
Zawadi kubwa ambayo naweza nikawashukuru Konde Music ni kwamba wananilea vizuri. Unajua kuishi na watu baki ni kitu kikubwa sana. Wananilea vizuri, wananifundisha maadili ambayo yananistahiki.
Okay.
Yeah.
Umekuwa msanii wa kwanza, ameongezeka wasanii wengine pia. Una kipi cha kuambia mashabiki ambao hope wana hope na wewe, alafu kuna wengine wameongezeka wasanii?
Kikubwa nashukuru tu Konde Music kwa sababu unajua management inapoamua kuongeza msanii wana imani kwamba tunachokifanya kipo sawa na msanii wetu, hatakuwa yani lazima wanishauri kwamba bwana sasa hivi tunafanya hivi, je, kwa promotion yako ilipofikia na unachokifanya unaonaje, mziki umekaaje? Of course wale ni vijana wenzangu na ni kaka zangu pia, nimekuwa nawasikiliza kabla sijatoka. Ni kitu.
Kitu kikubwa na sijachukia, sijajisikia vibaya, ni kitu kikubwa kwa sababu unapoongeza familia unapata watu wengi wa kushauriana nao na kufanya vitu vikubwa zaidi. So nashukuru sana uongozi wa Konde Music kwa kuongeza familia yetu, kutanua wigo ya.
Wewe ulitangulia kutambulishwa msanii wa kwanza na ulikuwepo muda mrefu. Country kaja katambulishwa tu leo na gari, ila wewe kuanza na gari umepewa leo.
Yeah.
Hiyo kwako inakupa picha gani?
Inanipa picha nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu ameumba na utofauti. So inategemea na uzito wake na kitu ambacho amekifanya. Inawezekana ndio imepelekea milioni nikapata gari, huwezi jua. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Yeah. Asante sana.
Kila muda anaendesha kitu chake.
Sasa mkanda wa nini maisha?
Sasa hivi matangazo ya press conference na hapa ndo rasmi kabisa, yamezungumzwa mengi, lakini pia kubwa ni kwamba katambulishwa Country Boy Country Easy akiwa the father au vipi, na baada ya kutambulishwa basi wakasema wana surprise na kama unaiona hapo mbele, basi haya ni magari mawili ambayo wamezawadiwa, na upande wangu wa kulia huku ni gari la Mr. Umeona fulani vya silver kali sana. Kwanza kabisa Worldwide amezawadiwa mchuma wa hii ni zawadi ambayo imeandaliwa rasmi kabisa wa Country Boy, lakini pia hii inakuwa ni blessing kwa mnyama mkali anayefahamika kama Ibra ambaye pia naye anadaka ndinga Toyota Crown kali sana hivi, bado mayai sana na nini, so hivi vimeliwa pia Father Night leo pia au vipi? Yeah. Tunaendelea hivi kali sana.
Man. Oya, oya, mzee. Baadaye nipigie simu baadaye. Namba yangu tunayo. Watu Almasi, tuondokeni. Almasi, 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 Almasi. Nakupa. Nayo. Asubiri dakika moja sana. Kama.